Wetangula. Bunge la Mwananchi ndio imekuwa sisi kama Bunge la Mwananchi, iwe Bunge la Mwananchi hapa Jeevanjee, iwe Bunge la Mwananchi Jacaranda, iwe Bunge la Mwananchi Kajiado, sisi ndiye tumekuwa tukiongea vile leaders wametufanyia madharau, na ndio maana tulikuwa tunasema hata kama wanakufa wakufe zaidi. Na jana tulisikia Spika Wetangula akituita ya kwamba we are heartless.
Hawezi niambia ni record.
We want to tell Mr. Wetangula we are not heartless people. You leaders, you are heartless people more than us. Sisi tunapigania haki zetu na hizo haki zetu mnatunyima. Ndio maana Bwana Spika, tafadhali hii lazima ifike. Usijaribu kunini tafadhali. Sasa hii naongea kama Secretary General wa Bunge la Mwananchi Kenya na naongelelea one man called Wetangula. Before utuite heartless, we want you to tell us ni nani aliweka snipers kwa bunge ili waue vijana wetu ambaye walikuwa wana demonstrate. Tulikuwa tukifanya haki zetu kama wananchi ambaye tumelindwa na katiba. Nao tunataka kujua between us wananchi na bunge people ambaye tumekuwa tukisema mkufe na mzikwe 60 feet, not 6, 60 feet between us and you, ni nani heartless? Nyinyi mtu wenyu mmoja akiuliwa, mnajifanya venye mnalia, mnasema sisi ni heartless, na nyinyi mkiua more than 100, 300 people mnaona hiyo ni sawa. Kenya haitakuwa hivyo. Tumekataa. Sisi kama vijana tumekataa, tumekataa, na tunataka kuambia hao wanajiita waheshimiwa wakae wakijua hata hiyo bunge wako illegal. Sababu gani? Tulishaenda pale kwa bunge na tukateremsha uongozi wao. Kwa hivyo bado wanakula mshahara nje ya katiba. Nakumbuka Raila Odinga akisema ya kwamba hiyo bunge inafaa ivunjwe sababu vijana walishachukua nini nguvu kwa mikono yao, which means hao watu wanatukula bure, hao watu wanapata mshahara bure na bado wanatuita heartless people. We are not heartless people. Nyinyi viongozi ndio heartless. Na coming 2026 kama sisi ni heartless, coming 2026 mwezi wa 8, because we don't know about 2027, tunafuata katiba this time round. Kutoka rais ambaye tunaambiwa ni mzuri na tunajua wakati tumekuwa tukidemonstrate hapa hakukukuwa na mwanasiasa yoyote ambaye alitutoa nje. Sisi wenyewe kama wananchi tulitoka na tukasema enough is enough. Hiyo inamaanisha hivi, Wakenya walitoka wenyewe bila kusukumwa na mwanasiasa yoyote, na hapo ndio tulijua ya kwamba the so-called leaders class walijiunga pamoja ili watuue. Na hiyo ndio tunataka kusema hivi, tutakuwa heartless in this election, tutakuwa heartless kwa hii election ambayo inakuja, tutakuwa heartless kwa Rais William Samoei Ruto, tutakuwa heartless kwa wabunge wote ambaye wanaongeanga vibaya juu ya wananchi wa Kenya. Tutakuwa heartless kwa wewe Speaker Wetangula.
In fact, Wetangula, inafaa utuambie wewe ndiye ulikuwa unatetea Mr. Ochuka 1982, ulikuwa lawyer wake. Hadi wa leo familia ya Ochuka bado hawajui Ochuka ako wapi, hawajui kama Ochuka alinyongwa ama bado ako hai kwa jela mahali. Wewe kama wakili wa Ochuka, tunataka tuambie Ochuka ako wapi, ndio tuite heartless. Na kama huwezi kutuambia, wewe ndiye heartless mkubwa, ukifuatwa na kina Kaluma, ukifuatwa na kina huyu mbunge wa akina Elachi wote, eh? Raundi hatuchezi, raundi hatuchezi. Kenya tumekataa maneno ya kutuita heartless. Nyinyi ndi heartless people. Nikimalizia Bwana Spika, nataka kusema hivi Bwana Spika, Kenya mahali tuko, lazima tuangalie haki yetu kama wananchi. Tunataka kutetea watu wote ambaye waliuliwa na hii serikali ya William Samoei Ruto wakati tulikuwa tunaandamana. Kwa hivyo yule mtu ambaye anasema ya kwamba Matiang'i ndiye muuaji ambaye aliua watu wakati alikuwa minister wa interior, hata huyu Kindiki ambaye sasa ni makamu wa rais ameua watu wakati tulikuwa tuna demonstrate hapa na akatolewa kwa hiyo ministry hadi akapandishwa wapi? Deputy. Hiyo inamaanisha nini? Hii serikali haitetei mwananchi wa kawaida na iangalii mwananchi, inaangalia tumbo yao wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo hii Kenya, namaliza hivi Bwana Spika, nikichukua vitu zangu, namaliza hii Kenya hivi, namaliza hivi. Kenya tunahitaji mtu ambaye hajalaumiwa kuwa na damu kwa mkono yake. Maneno ya baba mimi sitaki kujua. Kama wataanguka waanguke na Ruto pamoja, shida yake.